Namtegemea, unakwambia kwamba mtegemee Mungu, lakini jisaidie kwanza naye atakusaidia. Hapa ndo tunawapata wa design hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yani jisaidie naye atakusaidia. Unaumwa unajisaidia kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Naenda pale unapiga vitu fulani. Kwa hiyo hii aina ya kwanza ya mtu kumtegemea Mungu, unakuta mara nyingi sana mtu analia hapa, anapiga magoti, labda kuja mchungaji niombee, sina ada, nahitaji Mungu afanye muujiza. Sawa. Lakini ukifungua ndani ya huyo moyo wa huyo mtu, unakuta tumaini lake lote liko kwa baba yake. Kwamba anaamini ndio namtegemea Mungu, lakini namtegemea baba kwa pasenti kubwa atafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa sababu kuna maeneo ambayo saa nyingine huwa ni field ambazo Mungu anatupitisha. Kuna wakati fulani unaweza kuweka mipango kuishi katika level fulani na mipango mikubwa, lakini usiishi katika hizo level. Umepanga kwamba huu mwezi au hii wiki nitakula shilingi 20,000. Lakini ile 20,000 ulipoipata ukaitumia siku hii. Afu leo baba anakuambia vipi sasa? Ile lakini vipi? Inaendelea ile lakini. Nitakuwa nakula, yani Mungu nakutegemea umenipa hichi, lakini nitakuwa nakula 1000 moja. Lakini umeshaiweka pale. Nafika unalipuliwa, mpendo wa kwanza, wa pili, wa tatu, mweupe. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu sauti ya Mungu waga inakujaga kwa upole sana. Yaani inakujaga kwa upole. Vipi mheshimiwa, tunaendelea? Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine una mtoto umempeleka shule. Unasema, mwanangu niombee, tunamtegemea Mungu. Ila kakazi kanasuasua. Mungu hajalishi kazi inasuasua katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapokuwa tunatamka, tutaenda kuiona namna ya pili ambayo itakuwa ni namna ambayo sisi wa Kristo tunatakiwa tuishi. Tutaona tunatakiwa tumtegemee katika namna gani. Namna hii ya pili ni kumtegemea Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Kumtegemea Mungu tu. Alafu pale unaweka kidoti. Yaani hamna mwendelezo. Hiyo ndio namna ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumtegemea Mungu tu. Lakini Mungu akaniambia kwamba yaani hapa mtu anakuwa hategemei kisaidizi kingine, kwamba ila lakini Mungu akaniambia kwamba kunitegemea mimi tu haisimamishi michakato halisi ya kimaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimetolea mfano Daudi, tumemsoma Daudi. Daudi tunamuona anakuwa mbele yake kuna jitu la vita, jitu kubwa, Goliati. Yeye ni kijana mdogo, ni jitu ambalo limepigana siku nyingi. Mimi nasema Daudi alimtegemea Mungu tu, lakini mara ya kwanza alianza kusoma status zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliingia kwa mfalme akamwambia kwamba mimi nimeshaua dubu, simba, vitu vingi sana. Umeona pale ni kama alikuwa anatoa ka background fulani hivi kwamba mimi ni kamanda, ingawa sionekani jeshini, ingawa hawa masela wananiita mimi dogo na kiburi, lakini nina kaukamanda ambako mimi nilikuwa nakafanya kule polini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini alipokuwa anatamka hayo, nikana Daudi akajifikiria, ina maana huyu Sauli huyu ameshindwa kwenda kumpiga yule. Na Sauli ni jitu ambalo linasifika Israeli. Sauli limefanya mambo makubwa. Akarudia nyuma kwamba Bwana aliyenitoa katika makucha yale ya simba na dubu ataniokoa na mkono wa Filisti huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa maana kwamba kuna level hii ya kumtegemea Mungu tu haisimamishi mchakato wa kimaisha, kwa maana kwamba nimesema namtegemea Mungu tu kama Daudi. Tunamwona Daudi hasimamishi mchakato wa kubeba kombeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hasimamishi mchakato wa kwenda kuokota mawe. Anayabeba mawe. Lakini anasema moyoni mwake kwamba atakayemuokoa ni Mungu ambaye amemtoa kwenye mikono ya simba. Atakayemuokoa ni Mungu ambaye alimlinda na wale wanyama wakali. Kwa nini? Ndiyo tunamtegemea Mungu tu, lakini hatusimamishi mchakato wa kimaisha. Kwamba ninamtegemea Mungu tu, usifanye kazi. Sisi wanafunzi, namtegemea Mungu tu eti nisisome. Hapana. Kwa maana kwamba namtegemea Mungu tu katika matokeo ya hichi kitu ninachokifanya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba mchakato wa kimaisha au mchakato ambao unatakiwa nifanye katika lile jambo sio na utegemea mchakato. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi tunategemea mchakato tunaofanya.
Mfano watu tunaenda kwenye end of semester wiki ijayo. Mtu anategemea mchakato aliyoufanya, haitegemei nguvu ambayo inafanya mtu avuke. Sikiliza, mchakato wako unaishia tu pale unapokusanya karatasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kwamba nimesoma sana, nikaandika sana. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo kwenye mtihani nikayakuta yale yale, nikaandika kweli. Lakini ninapokabidhi ile karatasi, kuna mchakato wa pili ambao huo ndo tunaamini ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli unafanya biashara, utatafuta mtaji, utapata, utafungua duka, utaweka vibango kubwa, vitu vizuri, kila kitu ukaweka mle ndani. Lakini mchakato wa kuwaleta wateja, huo ndio ambao unasema namtegemea Mungu tu. Mchakato wa kuleta faida katika kile ambacho unachokifanya, huo ndio unaokusema kwamba namtegemea Mungu tu. Mchakato ni kwamba kweli unafunga. Unajua kuna mwingine anapokuwa anafunga, anaomba, hatusemi ni vibaya, ni vizuri kwa sababu tunajiweka katika nafasi nzuri ya Mungu kututumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unakuta wale wenye huduma, labda praise, labda ni mhudumu, anaamini mchakato wanaofanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba leo nimepewa mimbari kwa jinsi nilivyofunga, kwa jinsi nilivyoomba, kwa jinsi nilivyofanyaje. Tuyakumbuke maneno ya Daudi. Hizo tu ni status ambazo tunazitaja hapo awali, lakini tunapofika katika matokeo tunasema Bwana anisaidie tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mchakato hausimamishwi. Kwa hiyo unakuta kuna mwingine Mpentekoste shuleni, kwa kuwa ni mafuta makubwa anaacha kusoma. Kwa kuwa mtaani huku mtu ame biashara fulani anafungua biashara muda anaojisikia, hana nidhamu na muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda huku mtaani anakuwa hana nidhamu ya mambo fulani. Kuna mtu mmoja rafiki yangu hapa ananiambia kwamba Jeremia, unadhani hawa watu ambao wanafundisha mambo ya uchumi ni mambo ambayo wanatoa kuzimu? Akanambia hapana, ni mambo ambayo wanasoma pia kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kwa maana kwamba mchakato wa kawaida ni kuruhusu. Kwa ina maana tusome wanafunzi, lakini tusiseme kwamba namtegemea Mungu kwa sababu nimesoma sana. Namtegemea Mungu kwa sababu mtihani hii nimejiandaa sana. Haleluya. Kuna mtu sijui ananielewa. Kwa hiyo tunajifunza kwa Daudi kwamba wakati anaenda kuukamilisha mchakato anarusha mpaka kombeo, anarusha jiwe ndani kutoka kwenye kombeo. Ni kwamba ule mchakato anaukamilisha, bado anafanya, lakini matokeo yanakuja kuonekana, tunamwona ni Bwana anainuliwa juu ya Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe ambaye ni mfanyabiashara, fanya kweli kweli, lakini usiseme kwamba namtegemea Mungu kwa sababu nafanya biashara. Namtegemea nitamlipia mtoto wangu ada kwa sababu nafanya biashara. Bwana Yesu asifiwe sana. Tufikie kwenye kiwango ambacho, na viwango hivi tutaona kuna namna hapo. Kuna namna kiwango hichi hautakifikia mpaka kuna vitu fulani uviondoe. Mimi nilikuwa namwambiaga bla zangu moja kwamba kama hutojijua wewe ni mchoyo ukajiombea, hautatoka hiyo sehemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, wachoyo wapite mbele tuwaombee roho ya uchoyo. Umetulia tu kwa sababu hujajijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama utajifahamu kwamba mimi nina viwango, lakini sehemu kubwa nimekuwa nikitegemea mtu, sehemu kubwa nikiwa nikitegemea watu, nimejiona katika kuwategemea watu kuna sehemu na kwama, lazima kuna maombi inabidi ubadilishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maombi lazima, kuna gia za maombi ubadilishe, kwa sababu utajikuta ukiomba hivi unamwona anakuja shangazi, anakuja mama mkubwa, anakuja mama, anakuja baba, unamwambia baba, ninaona bado sijakutegemea wewe tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hii ni hali kwanza, hili ni tendo la imani ambalo mtu anakuwa nalo ndani, kwa sababu kuna mtu anakuambia kwamba ninamtegemea Mungu tu, kinywa kinasema namtegemea Mungu tu, lakini ndani kuna kile kisaidizi sasa kinafanya kazi kwamba anamtegemea. Kwani nchi yetu ni wangapi viongozi wakubwa wanasema tunamtegemea Mungu, lakini ukizunguka background ni kweli wanamtegemea Mungu? Ni kweli watumishi wakubwa mpaka wamefanya wanapoteza imani kwa watu wanaowaongoza au watu wanaotumikia. Kwa sababu gani? Ni kweli nje wanasema tupendane, tufanye hivi na hivi, tumtegemee Mungu, lakini ukienda nyuma ya pazia ya maisha yao haukuti ile tafsiri halisi kwamba wanamtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata sisi ambao Mungu amewapa, ametupa neema, wana praise, wana nani, ninajua kweli kuna status ambayo Ilitokea ndio maana umeitwa mahali fulani. Hauwezi ukaitwa mahali fulani kwa sababu hauna status fulani. Ah bwana, kwa sababu sehemu fulani unaonekana unaimba ukaitwa. Sehemu fulani unaonekana unahubiri, sehemu fulani unaonekana unafundisha ukaitwa. Ni kweli ile ni sehemu ambapo ni key ambayo watu walikuona, lakini isikufanye ukafanyeje ukasema kwamba nimeitwa kwa sababu nilienda kwa Pastor David niliimba vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pale unapoenda unamwambia Baba, mimi nakutegemea tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nakutegemea wewe tu. Na kweli moyo wako unasema hivyo, hatua zako zinasema hivyo. Unajua kuna mwingine anasema amtegemea Mungu lakini anahangaika kama ni wana praise. Mara avae hii kodi, mara abadilishe avue aweke, sijui avae ya force avue aweke, sijui avae nini. Anaamini kwamba kuna kaunguo fulani kana upako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamtegemea Mungu tu. Inaweza likaibuka tu jitu tu hapo na buti moja likapiga hapa mafuta na mafuta yakatembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijasema muwe alafu makamanda. Nimesema ni mfano tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini kuna mtu ananielewa. Basi twende tukaone kwa haraka haraka, maana muda wetu wenyewe unatembea. Kwa nini mara nyingi tunajikuta tunamtegemea Mungu katika viwango vya usaidizi? Kwa nini? Au ni kwa nini tunakuta tunasema tunamtegemea Mungu lakini nyuma yetu asilimia kubwa tuna viwango vya usaidizi ambavyo viwango vya usaidizi hata sisi wenyewe hatujui kama tunavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatujui kama tunavitegemea hivyo viwango vya usaidizi. Kwa haraka haraka nikaandika pointi ya kwanza nikasema kutokuwa na uvumilivu, ambapo uvumilivu huo huambatana na kutokuwa mtiifu, pia huambatana hapo hapo na kiburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba tunaona mtangulizi wa Daudi, Sauli. Sauli alikosa uvumilivu. Ilitakiwa aje kuhani atoe sadaka kabla hawajaenda kule, ili kuhani aje atoe sadaka, kwa sababu ilikuwa ni nafasi ya kuhani kutoa nini? Sadaka. Sauli akasema kwamba akaona watu wanaondoka, akasema leteni hapa nitoe mimi sadaka. Akatoa mwenyewe. Kutokuwa wavumilivu. Kuna mambo fulani yanahitaji tuwe wavumilivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo fulani yanahitaji tusiwe na kiburi. Kuna mambo fulani yanahitaji tuwe watii. Kwa sababu gani? Tunaona Sauli alikosa tu uvumilivu akaharibu. Kwa maana kwamba Sauli kutokana na background aliyotembea nayo nyuma, aliyoyafanya nyuma, akafikia distance akaona hata mimi kutoa sadaka naweza. Kwa maana kwamba alijiona yeye ni the best. Alijiona yeye ana kiwango fulani amefikia, lakini kumbe ile ni kazi ya kuhani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata sisi kuna sehemu fulani, kuna maeneo fulani ya huduma tumefanya au ya kazi zetu hatujapata matokeo mazuri. Sikiliza, Mungu akaniambia kwamba sio kwamba mimi nachelewesha kufanya baadhi ya mambo. Kuna mambo tunayachelewesha sisi. Kwa sababu gani? Mungu kuna wakati anasubiri aone kile kisaidizi mpaka kifeli ndo asimame yeye. Yaani kile kitu ambacho unachotegemea mpaka wewe mwenyewe useme, sasa baba mwenyewe ameshindwa kunilipia ada, mimi naachana naye, sipokei simu yake. Sasa Mungu ndo anakuja sasa. Kwa sababu kile kisaidizi. Unajua kuna mambo mengine tunayachelewesha wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni mwimbaji mkubwa lakini hauna uvumilivu. Una pupa ya kufanya mambo. Unataka leo leo ujue kupiga kibodi, leo leo ujulikane na Ipiana, leo leo ujulikane na Pastor David, leo leo ujulikane Dar es Salaam, leo leo uende Marekani, leo leo utoe ngoma kali wanasema. Leo leo uvumilivu wa mambo. Leo leo uanzishe huduma, watu wajae. Leo leo sio lazima ukisimama pepo litoke, lianguke. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo leo unaliamuru pepo kwa mbalimbali. Yaani una uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kilichotokea Sauli ni kwamba wakati tu ametoa sadaka na Samueli naye akafika. Kidogo tu Samueli naye akafanya. Akamwambia umefanya nini hichi? Umeshaharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuende haraka. Lakini pointi ya pili inasema kutokuwa na maarifa sahihi.
Au watu sahihi wa kukupatia hayo maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo mengine tunakosa kumtegemea Mungu kwa sababu hatuna maarifa sahihi au hatuambatani na watu ambao ni sahihi, ambao wamebeba maarifa au wamebeba shuhuda. Jamani, mimi ni mtu ambaye namshukuru Mungu sana kwamba sijivunii, lakini nimekutana na watu ambao wakanionyesha kwamba kuna usahihi wa kukutana na wapendwa wenzako, kukaa nao, kuishi nao, kuwaeleza mambo unayopitia, wapendwa wenzako ambao mpo nao kwenye safari ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu nimeona mara nyingi hata nilikuwa nikichoka, wao wananipa njia ambayo inaonyesha kumtegemea Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wengi tuna watu ambao au tunajikusanyia maarifa ambayo sio sahihi. Ma TikTok huku, sio kutumia mitandao ya kijamii sio vibaya, sio dhambi. Lakini kiwango chako cha kupokea maarifa kipoje? Udhibiti wako, udhibiti ubora, TBS ya kichwa chako inazingatiaje kuyachakata mambo? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna mtu haji ibadani kwa sababu ya social media. Kwa sababu hapati maarifa sahihi. Ndio maana Tanzania tuna TBS kwamba ni sehemu ambayo inadhibiti vitu kwamba hichi sio sahihi, hichi ni sahihi. Kwa hiyo ni lazima uwe na speed governor kwenye kichwa chako kwamba kinazuia baadhi ya maarifa. Kuna maarifa mengine yananyong'onyesha kabisa uwezo wa kumtegemea Mungu. Kuna maarifa mengine yapo huko mitandaoni, hatusemi kumtaja watumishi, lakini yanaua uwezo wa kumtegemea Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Waimbaji wanaamini katika voko na sauti nzuri, kwa sababu kila siku ana mwimbaji akimfuatilia, mara mwingine unakuta yupo katikati ya bahari anapiga kelele, anatafuta sauti, yaani mambo ni mengi. Unatoka magotini unategemea kwamba kule kusimama kwako kwenye maji ndio kutakutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nimekwambia hayo fanya, lakini msingi mkuu uwe ni kumtegemea Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo mafuta haya ni makubwa sana. Leo nimekuwa mwalimu. Da! Mpaka hapo nilipofika. Namshukuru Bwana. Bwana namshukuru. Kaka. Maana nilisema baba, tuendelee. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa? Hatuulizaji hivyo wainjilisti, mnanielewa? Sisi tunalipua tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu kingine ambacho kinatufanya tusimtegemee Mungu ni kupata sifa. Bwana Yesu asifiwe. Au kuwa na umaarufu fulani. Sifa zinaharibu kumtegemea Mungu. Sifa, unajua kuna wakati jamani, tuacheni uongo, kusifiwa ni kuzuri. Hamna mtu asiyopenda kusifiwa. Leo umetoka mzee, leo umetoka. Sawa. Tu kwenye graduation kama ile ya juzi, mtu kapiga makeup ya 20, 20,000. Alafu ndio anamwambia ni hamna chochote. Maana tulikuwa tunajikaza mabinti ile, tulikuwa tunajikaza. Yaani tukiona umeharibu kazi tunageukia upande wa huku. Sio tukaharibu amani ya mtu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila mtu anapenda sifa wapendwa. Umekula kodi mzee, umeenda umeshonesha mzee kitu kitoka Dodoma, suti kali nini. Lakini ile suti mzee huko nyuma inapepea kama njiwa. Mpendwa tu wa kwanza mkutana naye hakwambii mambo mengi. Umeshonea wapi hiyo? Ni fundi wa hapa hapa Shinyanga? Haya basi sawa. Tena pastor, kijana umeshonea wapi? Unakuwa njia panda. Unasema sasa hapa kunisifia tu, sio niambie nimependeza. Kama sijapendeza sio niambie tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unatamani kuambia kwamba mtu umependeza. Bwana Yesu asifiwe, umefanya vizuri. Lakini hizi sifa huwa zinamfanya mtu anatoka katika namna ya kumtegemea Mungu. Kama Daudi angelewa na sifa tu za kuua wale dubu, za kuangamiza, kwa sababu sifa sio tu mpaka usifiwe na watu. Unajua kuna sehemu unaweza ukafanya mpaka mwenyewe ukajipongeza. Unajua kuna mtu anajipongeza. Matokeo yametoka pale, umepiga GPA ya 5. Wewe nitafute kasoda nishushie mzee. Tafute kasoda. Yaani pale umejisifia mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Umesimamia project imetoka kama ilivyokuwa, pasenti zile zile. Ndani sifa unajisifia kwamba nimefanya vizuri bana. Kwa hiyo unafanya mchakato wa kujipongeza. Sasa hatukatai sifa, kwa kuwa Mungu wetu ndiye anapenda sifa. Bwana Yesu asifiwe. Wala uwezo ukazikataza sifa zije.
Yaani mimi siwezi kusema usinisifie, usinisifie, kwa sababu mwingine ukinisifia, yaani ndio unajisikia amani, sasa unajisikia raha kwamba huyu mtu naweza kuzungumza naye.